Ah, karibu baba mwanangu.
Ah, asante mamangu.
Mwanangu umenipa wasiwasi tangu niambie waje saa 2 ndipo saa 5 hii sasa baba. Kwema lakini utokako?
Kwema tu mamangu, amani ya Mungu.
Sawa mwanangu, hapa ni kwako, karibu baba. Mwanyiro, kumekucha mwanangu, toka basi. Ah, kulala gani huku ya Rabi? Hebu toka bwana. Ah. Yaani muda wote nakuita mwanangu, kumbe hupo humu ndani.
Ndiyo mamangu, sema ndio kama hivi tumerudi.
Ah, na mgeni ni nani?
Mama, shikamoo.
Marahaba mama, hujambo?
Jambo.
Huyu ni mgeni wetu, tutakuwa naye hapa nyumbani, ila kwa stori kamili naomba kwanza apumzike, baadaye nitakuelezea mamangu.
Haya, mimi naenda shimba miogo basi kwa shamba.
Basi sawa, nilitamani tungeenda wote, lakini kutokana na huyu ni mgeni na atabaki peke yake, kwa mimi nikuruhusu tu mamangu leo uende.
Haya, acha niwahi.
Basi sawa mama, kama utakutana na machungwa usahau kutuletea.
Haya wanangu, msijali.
Haya, kila la heri.
Haya. Haya, ngoja niwahi. Haya, niambie ndugu yangu.
Ah, salama.
Vipi huko nyumbani?
Huko si twashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Afu huyu kijana alifika lakini.
Ah, bwana ukijana kafika. Kafika jana, nitarajia atafika saa 2 lakini kanijia jua limeshawaka. Na leo hivi ninavyokuambia hii asubuhi, mimi natoka na zangu kwenye mihogo namuona njia na mgeni.
Mgeni?
Mgeni?
Mgeni gani tena?
Mimi kaniambia huyo binti anaitwa MARISA.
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 Ah. Sawa, dada. Hebu jitahidi leo mwambie Mwanyiro anitafute. Tena hakikishe siku isiishe.
Kaka, mbona haraka hivi? Kwema lakini.
Ah. Wema tu dada, unajua ni muda mrefu sana sijaonana na huyu mtoto. Kwa hiyo ni lazima aje tuzungumze mawili matatu. Kama kuna zawadi na mimi nipate, au hata kule mwenyewe tu zawadi.
Zawadi tutakula wote. Lakini kwanza niache nikacheve mihogo nimchemshie, maana kataka mihogo. Nishachoka mikate huko ya sijui ya nini, kataka mihogo, acha nikachembe mihogo, afu salamu zako mimi nitazifikisha.
Basi sawa. Ila ninachokuomba, zingatia nilichokuagiza. Mwambie anitafute.
Sawa sawa.
Sahau dada.
Sisahau kaka, sisahau.
Basi haya.
Haya sawa basi, acha mimi niende.
Haya.
Haya.
Mwanyiro.
Naam anko.
Haya. Karibu bwana, maana mimi nikajua kabisa ukija nyumbani kule utanikosa. Sokona ujiongeze uje mpaka shamba.
Eh bana. Unajua nimetoka huko nimejaribu kuhangaika hangaika kule na angalia njia ndipo zimenipotea, siku ni nyingi. Lakini nashukuru kwa baraka za Mungu na kumbukumbu zangu zilivyokuwa nzima, nimefika hapa bwana.
Na mimi ninachoshukuru umeitikia wito. Na umefanya vizuri sana. Nilipata taarifa kwamba nyumbani pale umekuja na mgeni.
Kuna binti nimekuja naye pale. Ni kijistori kirefu kidogo jinsi nilivyokutana naye mpaka kufikia hatua ya kufika naye nyumbani, lakini nitakugusia huko mbeleni.
Na nimeambiwa anaitwa Marisa.
Marisa. Marisa.
Mjomba bwana, hilo jina sio geni kwenye masikio yangu.
Ndio.
Unajua hapa kijijini kulitokea kasumba kubwa sana. Vijana wa rika lenu walikuwa wanapotea katika mazingira tata. Wengine tulikuwa tunakuta maporini huko wamekufa. Na yote kwa yote aliyokuwa akihusishwa katika haya matukio alitambulika kwa jina la Melissa. Sasa nilipolisikia nikashtuka. Nikaona bora niache ujumbe uje tuzungumze.
Ni kweli mama, mimi ndo kama hivyo alivyoniambia, nikaona nisikae muda mrefu kwa swala kama hili, nifike upesi nije nikutane na wewe.
Ila bado nawaza.
Ndio.
Huyo Marisa tunamzungumzia hapa ni huyo ambaye yuko nyumbani ama siye? Kama ni yeye mjomba, itabidi ufanye maamuzi ya haraka sana, tena bila kuchelewa. Lakini kama sio yeye, ningekushauri umchunguze, tena umchunguze kwa kina. Utakapopata jibu ufanye hayo maamuzi.
Mjomba, mimi nikutoe tu wasiwasi. Mimi nikitoka hapa, yani nikiinua mguu wangu hapa nikienda nyumbani, kama yule binti ndio huwa ambaye si ulikuwa na ni watu, si anaua watu, anafanya nini, kama atakuwa sie mjomba, pale nyumbani itakuwa hana nafasi.
Mjomba usifanye hivyo. Hayo maamuzi unataka kuyafanya kwa haraka sio mazuri.
Sio haraka. Unajua watu wasema kwamba wahenga husema mzaa mzaa utumbuka usaa, lakini yote kwa yote mimi kwangu maisha yana nafasi kuliko mahusiano, kuliko ukaribu wa mtu yoyote ule. Kwa hiyo maisha yangu nayathamini na nayapenda. Sasa nisije nikaanza kuchunguza, kumbe wakati nachunguza ndio wakati ambao naumia mjomba. Mimi nitakachokifanya ni hicho. La kama kuheshimu ushauri wako, basi nahisi ni katika masaa mawili matatu ya kumtazama yule binti, lakini mwisho siku ataondoka.
Basi haya, mimi yangu ilikuwa ni hayo, na nashukuru umenisikiliza.
Ndio.
Nimeacha niendelee na shughuli zangu za shamba hapa.
Basi sawa, mimi kesho nitakuja rasmi bwana, nipige pige pote hapo. Unajua kama unavyonifahamu, yani kina machina mnaye kama zimu.
Mwanyiro bwana, unataka kunichekesha bure tu bwana.
Si unajua bwana.
Hayo mambo ulivyokuwa mdogo kipindi kile ndio ulikuwa unaweza kupiga kazi kubwa sana shambani, lakini sasa hivi hayo mambo unajua nashamiharibu bwana.
Kesho nitakuja nikuonyeshe. Sio mbaya.
Haya.
Nimekupa kazi muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi sipati jibu, na muda wa kutoa sadaka kwenye mzimu tayari ushafika. Sijui umekwama wapi.
Mwanyiro ni mtoto mdogo sana ambaye hata mkononi mwangu hajai, na kuahidi nitalifanyia kazi ile.
Sawa, nimefurahi kusikia maneno yako. Umeona, nakupatia hii Kama akileta ubishi, una dawa humu ndani. Unielewa? Chukua, tia kwenye maji, mpe anywe, utakuwa umemaliza kazi.
Sawa mama, nimekuelewa.
Marisa! Marisa! Marisa!
Hata hivyo nahisi huyu mpuuzi ananiita.
Hakikisha hiyo dawa anainywa, wala sikutume sehemu yoyote. Mwambie kunywa kwanza dawa ndio niondoke. Sawa?
Sawa mama.
Safi.
Vipi? Mimi nilikuwa hapo nyuma tu. Nilikuwa muda wote nakusikia tu unapiga kelele. Kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
La shida nini sasa? Hata hivyo nilikuwa nakusubiri unipeleke kisimani nikaoge. Sawa.
Sawa.
Basi acha nikabadilisha alafu twende.
Haya, poa, fanya haraka basi.
Sawa.
Nakusubiri basi.
Ah, hodi hodi hapa.
Ah, karibu kaka.
Ah, asante. Ngoja nichukue kigoda hapa nikae maana choka sana. Habari za hapa?
Ah, twashukuru alhamdulillah, sijui utokako ndugu yangu.
Ah, huko salama. Huyu kijana nimemkuta.
Kama unavyoona, nimetoka kwenye mihangaiko yangu, nimekuta nyumba tupu, hakuna Mwanyiro, hakuna mgeni wake.
Safi sana. Mimi nilijua tu. Mwanyiro kidume. Mwanyiro dada akulisi tabia zako, kalisi tabia za mjomba wake. Unaona maamuzi anayofanya sasa eh? Hapa tunadhihirisha kabisa kwamba tuna mtoto.
Na kweli kakurithi. Maana Mwanyiro hawai hadiriki tangu waje, sina maongezi naye. Vya kurithi vyazidi kaka.
Basi sawa, mimi ngoja niende. Madhali kila kitu ambacho nilikuwa nimekitaka kimekwenda sawa, hakuna kitakachoharibika tena na hakuna jambo jingine. Mwanyiro kidume. Dada, mimi acha niende. Hakuna kitu kingine.
Hapana, hata twende wote ukaniambia vizuri uko njiani.
Dada bwana eh.
Nakujua ndugu yangu.
Haya mambo ya kiume dada.
Hata kama.
Ah. Sasa dada bwana.
Mwanyiro,
Naam mama.
hebu tuongee mwanangu mara moja.
Ah, sawa.
Haya baba, maana uko juu juu, huwahi hudiriki.
Mama.
Nataka tuyazungumzie hili swala la huyu binti ni nani?
Ah. Marisa ni binti wa kijiji cha tatu kutoka hapa, lakini historia yake ni ndefu kidogo, ndio maana nikataka nipate siku ambayo ni nzuri na siku ambayo adhimu mamangu, sababu nipo na wewe hapa, tukae vizuri tuyazungumze hayo. Na wewe nani? Marisa? Naomba niletee maji. Mama.
Ndio hivyo, mimi sielewi mwanangu, mpaka dakika hii sielewi.
Asante. Mama. Kwa hiyo nahofia sana zile kwamba anaringa sio na nini. Kwa hiyo nitakuelezea vizuri, usinifanye nikaongea tukaanza kuchukua muda mrefu sana. Majambo nataka nikaliweke sawa kwa yule binti, alafu baadaye naweza nikakuelezea mangu kwa utulivu.
Lakini mwanangu, mimi ni mzazi, lazima niwe na wasiwasi.
Ndio.
Siwezi kupokea mgeni tu kwenye nyumba yangu ambaye simjui alipotokea baba.
Ni kweli. Kwa hiyo
Baba Mwanyiro. Naambia ndugu yangu. Mama vipi?
safi. Faraji.
Mama shikamoo.
Marahaba mwanangu, utakuwa lini?
Mama.
Kuwa kui mama kia Mungu.
Yaani katika maisha yangu ni hivi. Huyu ndugu yangu nikimwona tunakumbuka utoto.
Bwana, unajua kui mama.
Yaani nikimwona nakumbuka utoto. Ah, lakini ndugu yangu si ulipinga?
Siona kimo chake hiki.
Au tufute basi.
Hapana, si mpaka nikulipizie.
Mama, mimi na shida naye.
Niambie.
Na shida naye mara moja.
Maana tuko kwenye maongezi.
Mara moja tu mama.
Haya baba.
Poa, tuongee kidogo.
Haya, mama anakuja.
Mwanyiro, lakini usichelewe mwanangu.
Na mama. Haina shida mama.
Haya haya baba.
Ndugu yangu, naona kitambo kweli kweli kaka.
Bwana kitambo sana. Ya kitambo. Ah.
Sema nilichokuwa nimefurahi ni kitu kimoja. Unajua toka nije na kama siku ya tatu hivi nasema mbona jamaa simuoni. Lakini nilivyokuona, yaani umekuwa tu urefu na ndevu lakini akili zile zile.
Au sio? Ila mwanangu siku hizi pia umebadilika sana. Unajua unaondoka hapa kijijini. Da, ese nikikumbuka kipindi cha mwanzo. Ese sipati picha ndugu yangu. Umekuwa umebadilika. Mjini kwa kunang'aa.
Hamna bana, kuna wapi mjini shida tu kaka. Mimi nijua linawaka kichizi huko.
Ba. Karibu sana ndugu yangu, tupo.
Sawa, sema tuache yote. Unajua toka nije kijijini kwetu kumepoa sana. Hawa kina Side Nyari hawa, kina Kizuri Kwasi, kina Duli White, yani wala sijaona hawa. Wako wapi washikaji?
Eh bwana, ni kweli ule nda mjini. Unajua pia kwa upande wangu mimi hapa nashangaa sana. Ni kitu gani ambacho kimekupa ujasiri wa kurudi hapa kijijini?
Huku si nyumbani kaka, unaambiwa nyumbani ni nyumbani bwana.
Ndio nyumbani.
Ndio.
Ila kuna tatizo.
Matatizo?
Ndio.
Matatizo gani ya?
Iko hivi. Ndani ya kijiji chetu kumeingia mwanamke ambaye haeleweki. Nashindwa kumdefine kama ni mwanamke wa aina gani. Hao wote ambao wamewataja hapa ni vijana wadogo wadogo ambao wamepotea kwenye kijiji chetu na mazingira ya kutatanisha. Yaani ukijichanganya tu kwa mwanamke basi umeisha. Yaani marafiki zetu wote ambao tukicheza nao kipindi cha utoto kina nani wale wote wamepotea katika mazingira ya kutatanisha, na chanzo kikubwa ni mwanamke. Sasa nakushangaa ndugu yangu, matatizo ya kijijini kwetu na bado umerudi. Eh bwana, iko hivi. Wewe kuniona mimi leo hapa. Wewe kuniona mimi leo hapa, yaani mpaka leo naishi na kijijini napambana nacho. Ni kitu hichi kitu kimoja.
Gani hicho?
Cha kwanza tumtegemea Mungu, cha pili tunajilinda si wenyewe. Umeona? Mimi ndo usalama wangu kubaki hapa kijijini. Sasa wewe kama rafiki yangu nakusihi, si ndio?
Ndio.
Ongea na mama, tafuta pa kwenda na upate kinga kama ila sivyo ndugu yangu na kupoteza sasa hivi.
Kaka, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana tu. Kiasi ambacho kwamba mpaka uamuzi nimeshaupata. Mimi kaka narudi mjini. Yaani nikitoka hapa mimi nenda zangu mjini ndugu yangu.
Ngoja kwanza. Mbona haraka ndugu yangu kwa sababu gani? Mimi si nipo hapa kijijini na sinaishi. Kitu kimoja tu na ni cha kawaida, yani kitu kimoja tu ambacho ni chepesi. Ongea na bi mkubwa akupeleke sehemu basi upate kinga kama ya kwangu, mimi endelee kuishi ndugu yangu. Sasa unaondoka ndugu yangu, mwenyewe nimekumisi kitambo tujakutana, umekuja juzi tu tumekaa tu kidogo hapa, mwenyewe nimefurahi kweli uwepo wako, ndugu zako wote. Yaani marafiki zetu wote hawapo sasa hivi. Umebaki alafu pia unataka uondoke ndugu yangu.
Sidhani mama yangu kama atanielewa. Mama yangu namjua mimi mtu wa kupinga pinga tu vitu fulani hata kama ni vya msingi lakini atapinga. Sasa nikitaka kuto kugombana naye, mimi ni bora nichukue begi langu, nifungashe virago vyangu, nirudi mjini kaka. Tutakutana, nitakuja kama hivi nitaondoka.
Mapema sana ndugu yangu.
Acha niwahi nyumbani. Unajua jinsi ulivyoniambia na mazingira nikiyaona, sina amani tena.
Wewe muoga.
Sio muoga kaka.
Tabulele. Ra.
Unaomba kipuzi sana.
Basi poa ndugu yangu, karibu ndugu.
Poa kaka.
Ila mwanangu, baadaye basi kama kawaida, sio mazoezini. Hawa maleo wengi kitambo sana.
Nakuja kaka, nakuja.
Au sio?
Nakuja na jirizi langu.
Haina noma. Rafiki yangu kitambo sana. Mpaka na misi.
Haya. Kulikoni tena na mabegi mwanangu?
Mimi narudi mjini. Nimeona mjini ndio sehemu sahihi kwangu.
Mwanangu, mbona ni ghafla namna hii? Hatujakala, hatujaongea chochote. Muda wote ulikuwa wewe ingia na kutoka. Haya, inakuwaje tena uondoke uende mjini?
Hapana mama. Hayo unayosema kuwa hatujakaa tukazungumza sio muhimu kama hayo ambayo ulikuwa unatakiwa kuniambia wewe kwanza. Umenikazania kila kukicha, unataka kujua huyu binti ni nani, anatokea wapi. Lakini kumbe kuna mambo ya msingi ambayo yapo nyuma ya pazia. Mamangu hakuwa tayari kunielewesha juu ya hayo. Mpaka napata mtu mwingine wa kuniambia. Nataka nikufikirieje mama? Kwa sitaki tukosane. Mimi naomba tu niruhusu niache niondoke zangu mjini.
Mwanyiro, unajua unanichanganya. Sasa nisikilize. Mimi ndio mama yako. Umenielewa vizuri? Na leo hii nataka nitoke nenda kwenye shughuli kijiji cha pili. Kwa hiyo kama mimi kweli ndio nilokuzaa utabaki. Ila kama umezaliwa na mama mwingine utaenda mjini.
Nakuona mwenyewe mtoto wa mama. Yaani umekaa umetulia. Nahisi hapo ushamisi mama yako. Ila kama umemisi kunyonya, naweza kukunyonyesha. Ni wewe tu na muda wako.
Marisa, hivi unakifahamu unachokiongea au unajisemea tu? Nisikilize nikwambie. Hata wewe mwenyewe sikuelewi. Marisa, ni mtu mwenye roho mbaya sana. Na hupaswi kunifanyia haya. Hivi nimekukosea nini mimi? Ina maana wewe kubaki hapa kijijini ufahamu kinachoendelea? Ni kwamba unafahamu fika, lakini kwa kuwa una roho mbaya Marisa, ndio umenikalia kimya. Ukitaka mimi sijui niumie, sijui niteketee, sijui nipotee. Hivi ni vijana wangapi katika kijiji wamepotea? Ni vijana wangapi wameumia katika kijiji hichi? Na hakuna ambaye hajui. Lakini mimi nimekuja umenikalia kimya tu. Basi sawa, usiniambie njia ya kujitatua, lakini nipe njia kwamba bwana hapa kijijini kuna moja mbili tatu, na mimi nikae nikiwa nafahamu. Kumbe unanichekea tu moyoni, lakini ndani ya nafsi yako una roho mbaya namna hii. Mimi sijafurahikia. Marisa.
Kaka! Kaka Goda! Kaka.
Ah, vipi tena?
Kaka bwako kaka.
Sasa wewe uelewi na wewe umekuja kunielezea tatizo hapa. Una tatizo gani kwani? Na wewe mbwa wangu kafanyaje?
Kaka Mwanyiro kaka, kaka Mwanyiro kaka, kaka Mwanyiro mimi sielewi.
Sasa wewe uelewi. Mwanyiro kafanyaje?
Twende kaka, mbwa wako kawataira.
Mwanyiro kawazezeta. Yuko wapi? Hebu twende.
Twende kakangu. Twende msaada wangu.
Twende, twende. Utaniangusha basi.
Kaka wani.
Ah, mama.
Mwanangu. Nafurahi kwa ile kazi niliyokupa, yani sijategemea kabisa kama utaifanya mwanangu. Umenielewa? Maana yake umechukua muda mrefu bila kukamilisha mpaka nilivyokupa ile dawa. Au yule kijana ulikuwa unampenda?
Hapana mama. Mimi sijawahi kupenda. Waga nikiwa katika kazi zangu ni zaidi ya jini mahaba.
Safi sana mwanangu. Sasa kumebakia kazi moja tu ambayo ni yangu mimi, ya kumkata yule kijana kilimi.
Sawa mama.
Moyo wangu unaniuma sana, nafsi yangu inanisuta kwa mauaji yote. Hivi ni kweli vijana niliowafanyia misekule walistahili? Hapana, walistahili kuendelea kuishi kwa sababu hakuna kosa lolote waliwahi kunifanyia mimi na mama yangu. Nimeweza kuvumilia yote, lakini hili nililofanya kwa Mwanyiro, hapana. Nitakuwa nimedhulumu moyo wangu kama nitaruhusu Mwanyiro awe ni miongoni mwa watumwa wetu wa milele.
Nitavumiliaje kutazama tena ikiwa nimeshindwa kutazama akiwa katika hali yake ile ya uchizi? Ni lazima nifanye kitu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Mjomba, asante zako.
Karibu. Hapa tuko salama, sijui tokako.
Mungu anasaidia.
Ah, chukua ndoo ukae hapa.
Asante. Vipi hali mjomba?
Ah, nashukuru Mungu za utokako.
Bwana Mungu anasaidia.
Naona umekuja kunitembelea.
Mjomba, unajua ndio hivyo.
Naona vijana kishaona mvua basi mambo yanabadilika kabisa. Hapo najua umekuja saa hizi wataka unipe barua nikupelekee sehemu hapo.
Hamna mjomba. Mi bado sana.
Muda ushafika. Sema tu vijana siku hizi nyie mwapenda sana kufanya mambo ambayo hayampendezei Mungu.
Lakini mjomba, nimekuja hapo kwa swala moja
Ndiyo.
la msingi sana. Unajua mimi ni mjomba wako, na isitoshe pia rafiki yangu mimi hapa ni mjomba wako kabisa.
Sawa sawa.
Namzungumzia Mwanyiro. Ni kweli kuna changamoto za hapa na pale ambazo zimetokea hivi karibuni, lakini nikataka nizungumzie kwa ufupi tu. Kwa mazingira ambayo Mwanyiro anapitia ni magumu sana. Hata mimi rafiki pia ananiuma. Na pia inafika wakati yani hata mimi pia naumia kama rafiki yake. Ningeomba kitu kimoja mjomba. Kwa kipindi hiki hapa ndo msaada tosha kwa Mwanyiro. Kwani usimsaidie?
Sikilize Raji. Najua wewe ni kijana mdogo bado. Alafu mimi ni mtu mzima. Ni kweli kuna changamoto napitia tangu nilipoanza kuwa mdogo mpaka palipofikia. Lakini sio kwa changamoto alioniletea dadangu mama yake Mwanyiro. Mama yake Mwanyiro ana matatizo sana. Na kilichofanyika wewe umekiona. Sasa leo unakuja kunieleza tena kwamba Mwanyiro matatizo 1 2 3. Mimi nifanye kitu gani? Nisikize Raji. Mimi nishaamua kuishi maisha yangu. Naangalia maisha yangu. Mwanyiro na mama yake na waacha na familia yao wenyewe. Kama kuna tatizo walitatua wenyewe, lakini mimi siwezi kutoa mguu wangu hapa kwenda kumsaidia Mwanyiro. Hicho kitu futa.
Mjomba, mimi najua umekwazika na najua pia umeumia sana. Ila kwenye hili Mwanyiro hana kosa. Mwanyiro bado anahitaji msaada wako kama mjomba wake. Kwani tusimsaidie mjomba?
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Kama Mwanyiro amezaliwa na mboni, ina maana yeye na mama yake ni kitu kimoja. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo wao watatatua tatizo lao wenyewe. Mimi nitaendelea kuishi maisha yangu. Siwezi kunyanyua mguu wangu hapa kwenda kwa kina Mwanyiro. Narudia tena, siwezi. Sisi tunaelewana?
Sawa mjomba, ila kitu kimoja tu. Mjomba wako anaumia sana, anahitaji sana msaada wako. Mimi na
Raji. Sawa, nimekuelewa. Itabidi twende nikafanye hicho ulichoniambia.
Wewe, rudi hapa. Dada. Kitu gani kinaendelea?
Mimi nafahamu kila kitu. Kwa miaka mingi wamenitumia kama kivuli. Wamenitumia kwa maslahi yao binafsi.